Asante sana Esther Msofe kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee mkoani Kigoma ambapo kamishna wa oparesheni na mafunzo wa jeshi la polisi nchini Liberatus Sabas amewahakikishia wakazi wa mkoa wa Kigoma kuimarishwa kwa usalama mkoani humo kutokana na kukithiri kwa matukio ya uhalifu wa kutumia silaha uliosababisha wananchi kuishi kwa hofu na wengine kuuhama mkoa huo. Taarifa yake Kirumbelumbe inasomwa studio na Given Mashishanga.
Kamishna wa oparesheni na mafunzo ya polisi nchini Liberatus Sabas ameyasema hayo kufuatia matukio ya mara kwa mara ya utekaji na uporaji kwa kutumia silaha, ambapo amebainisha kuwa juhudi zaidi zinafanyika kutokomeza vitendo hivyo, ambapo amesema tayari kikosi maalum cha jeshi la polisi kinaendelea na oparesheni ya kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama mkoani Kigoma inarejea.
Na sehemu yoyote ambayo tutaona inahitaji nguvu zaidi, tutachukua askari kutoka maeneo mengine kuongeza nguvu ili operation hizo ziwe na mafanikio ya kutosha. Tunasema Tanzania bila uhalifu inawezekana, lakini yeyote ambaye anafikiri anatoka kwenye nchi yake kuja kufanya vurugu kwetu, tuambie kwamba hiyo haiwezekani. Narudia, hiyo haiwezekani. Tutamshughulikia, tutawalaza kama ambavyo wamelazwa juzi. Kwa kipindi cha miezi miwili unaona tumeshakamata bunduki zaidi ya 12. Lakini na ambao wameshalazwa ambao walikuwa na hizo bunduki ni zaidi ya 12 pia. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo tuko serious na yeyote ambaye anataka kuhatarisha amani ya nchi yetu.
Aidha, Kamishna Sabas amesema jeshi hilo halitasita kuchukua hatua za kisheria kwa raia wa kigeni watakaobainika kuhusika na uhalifu huo.
Kama mnavyokumbuka, mikoa hii inayopakana na nchi jirani imekuwa ni mikoa ambayo imekuwa ikikabiliwa na matukio hapa na pale ambayo yanasababishwa na wananchi wanaotoka katika nchi jirani ambao si waaminifu, wanatoka huko na silaha na kuja kutaka kufanya nchi yetu shamba la bibi. Na kama mnavyojua, vijana wetu sasa hivi wanapata mafunzo yaliyokamilika. Kwa hiyo yeyote anayejaribu kufanya uhalifu wa sampuli yoyote anashughulikiwa ipasavyo.
Given Mashishanga, Global TV.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.